Akizungumza wakati wa hafla fupi ya kukabidhi kiwanda hicho kwa serikali katika mwalo wa Katonga, Manispaa ya Kigoma Ujiji, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Mohammed Sheikh pamoja na Katibu Tawala wa Mkoa wa Kigoma Hassan Rungwa wamesema.
Tumekipokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu hapo awali tulikuwa hatuna mradi kama huu. Wafanyabiashara au sisi wavuvi tumekuwa tukihangaika kwa muda mrefu sana kutokana na upatikanaji wa barafu. Barafu zimekuwa zikifatwa katika maeneo mbalimbali. Ukizingatia jiografia ya mazingira tuliyokuwa nayo hapa, ina maana usafiri ulikuwa ni shida jinsi ya kuweza kuipata barafu. Lakini kwa ujio wa mtambo huu, ina maana umesaidia sana wakazi sisi wa hapa na hasa wavuvi. Thamani ya bidhaa zetu zitapanda kutokana na miundombinu kama hii inapotusogelea katika maeneo yetu husika.
Nimeshukuru na kufurahi kwa sababu wametuletea barafu, japo hatujaanza kunufaika nayo, ninajua itatusaidia. Kikubwa ninachokiomba, mimi sina mengi. Wakati tunachakata samaki wetu tunaweka kwenye beli, chupa la barafu tulikuwa tunanunua shilingi 300. Ninaomba viongozi wasimamizi wa mradi huu watutengenezee barafu ambayo ni ya bei nafuu sawa na uchakataji wetu. Kwa sababu samaki wana bei, faida yake ni ndogo. Akipandisha barafu, barafu ikawa bei ya juu, tutashindwa kuuendesha huu mradi japo umetujia sisi.
Naendelea kusema tunaishukuru serikali kwa kutujali wavuvi. Serikali ya Mama Samia inajali wananchi wake, imetuletea mtambo huu kwa barafu zenye kiwango ambacho tutakuwa tukitoa samaki zetu hapa mpaka Dar es Salaam kwa kutumia usafiri wa treni au wa basi, zitakuwa zikifika salama salimini bila kuharibika.
Kwa upande wao, wachakataji wa zao hilo la dagaa na samaki wamepongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada huo wa mradi wa ukaushaji wa mazao ya uvuvi mkoani Kigoma.
Hizi walizoingiza zinakwenda kuongeza kule katika kuweka mazao, tuweze kuiweza kumaintain hizo tani 89,000 zisiharibike, kwa sababu unavua hutakiwi ziharibike. Ili mtambo huu kwa Tanzania sidhani kwamba upo. Mmemsikia Mama Tipo anasema ni state of art, ni kitu ambacho ni kizuri kabisa, na tutaangalia namna gani kama tutaweza ku replicate, kukirudufu, kuepeleka katika maeneo.
Sasa hivi tunazo ndege kila siku hapa, tunayo mabasi kila siku hapa. Manake samaki unayemvua leo hapa anaweza akaliwa Dar es Salaam leo. Samaki unayemvua hapa asubuhi anaweza akanywa supu saa 4 Dar es Salaam, kwa sababu mradi huu kwa mara ya kwanza nchini sisi ndio kwanza kupokea mradi mkubwa namna huu.
Nikiripoti kutoka mkoani Kigoma, mimi ni Kasimu Msoma